Swala la elimu limekuwa muhimu sana kati ya wagombea wa urais wa chama cha Democratic mwaka 2020, hasa wanapotafuta uungwaji mkono wa wapiga kura vijana hapa Marekani. Lakini elimu sio swala pekee linalotiliwa mkazo zaidi na vijana hao. Masuala mengine ya kijamii yanaweza kuwachochea kushiriki uchaguzi wa mwaka 2020, kama anavyoripoti Kenneth Bwire katika taarifa iliyoandaliwa na Sahar Majid wa VOA.
Kwake Samantha McAllister, mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo kikuu cha Amerika hapa Washington DC, ada kubwa na deni la kulipia mkopo kwa ajili ya elimu ndiyo maswala makuu yanayoandama kizazi chake.
Cost of university.
Gharama ya ada katika vyuo vikuu imekuwa ni jambo gumu sana kwa wanafunzi, hata katika vyuo vya kijamii na vyuo kwenye majimbo. Katika vyuo binafsi kama ninaposoma, mambo yanakuwa magumu kabisa, licha ya kwamba sio mojawapo ya shule zenye gharama ghali nchini.
Sonsia Coleman wa kundi la kutetea maslahi ya vijana anakubaliana na hili.
I think higher education.
Nadhani elimu ya juu na deni kwa wanafunzi ni swala kubwa sana na linaathiri uwezo wa vijana kuhudhuria masomo shule, kununua nyumba na hata kufanya uamuzi wa kuwa na watoto, na hivyo kuathiri maisha yao na fursa za kiuchumi. Ni swala kubwa, swala muhimu sana kwao.
Wagombea wa urais wa Demokrat wametoa mapendekezo kadhaa kuhusu elimu ili kuwavutia wapiga kura vijana. Wataalamu wanasema baadhi ya mapendekezo hayo yanaonekana ya kweli kuliko mengine.
I think the least likely of the plans is loan forgiveness, especially.
Nadhani kati ya mipango yote ile ambayo haiwezi kutekelezwa ni kutoa msamaha wa kutolipa mkopo wa elimu kwa sababu ni gharama ghali na itakuwa sera nzuri. Elimu ya bure katika vyuo inaweza kutekelezwa hasa kama ni mfumo wa kutoa elimu bila malipo katika vyuo vya kijamii.
Baadhi ya mambo hayo ya kijamii ni maalum tu kwa kizazi cha vijana kwa sababu hayakuwepo kwa wakubwa au wazee wao.
I think civic engagement, just
Shiriki katika uchaguzi pamoja na uhamiaji, hilo ndio swala muhimu linaloendelea kuwa kubwa sana kwa vijana na wenye ndoto ya maisha mema.
Taasisi ya siasa katika chuo kikuu cha Harvard ilitoa matokeo ya kura ya maoni wakati wa msimu wa machipuko iliyoonyesha kwamba Joe Biden na Bernie Sanders wanaungwa mkono zaidi na wapiga kura vijana. Lakini tangu wakati huo umaarufu wa seneta Elizabeth Warren na meya wa Indiana Peter Buttigieg umeongezeka marudufu. Wakati kuna uwezekano wa kuwepo idadi kubwa ya wapiga kura vijana kuliko wazee katika uchaguzi wa mwaka 2020, tangu jadi wengi wao huwa hawajitokezi wakati wa kupiga kura. Hata hivyo, hilo linaonekana kuanza kubadilika polepole na wagombea wa urais wanalazimika kubadilisha ahadi zao ili kuwavutia vijana. Kenneth Bwire, Sauti ya Amerika, Washington DC.